Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa Yesu. Inua sauti sema, inua sauti yako sema wewe, sema wewe ni Mungu. Inua sauti sema wewe, Yesu haushindwi kamwe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Bwana, tunakutukuza, tunasema ni asante. Asante kwa neema na kibali. Bwana, mbele za watu wako nimesimama kama chombo. Ninaomba ukanitumie Bwana, na mioyo hizi Jehova ukazitengeneze zikapokee injili hii, ili Bwana mioyo hizi zikapone. Asante maana unastahili.
Asante.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ufanye hivi. Unamwona jirani yako?
Yes.
Eh? Unamwona jirani yako?
Ndio.
Mkuze tu kwa mkono na unyamaze. Ni nini amefanya? Mkuze tu na unyamaze na umwangalie. Amefanya nini? Kwa nini?
Amesmile.
Kwa hivyo siku ya leo tunataka kuongea juu ya nguvu zilizo katika ukuzo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu katika ukuzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuongea kuhusu nguvu zilizo katika ufanya nini? Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikukwambie kitu kimoja kabla tuingie katika maandiko. Kwa ukuzo unaweza ukabarikiwa.
Yes.
Na tena kwa hiyo uguzo mtu anaweza kupata laana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa kukuza unaweza ukalaaniwa, ama kupitia kukuza unaweza ukabarikiwa.
Yeah. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maandiko kuna watu ambao walipona kupitia kwa ukuzo, na kuna watu ambao walihofia laana kwa ajili ya ukuzo.
Uh-huh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Yakobo na Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maandiko Biblia inatuambia katika Mwanzo 27 ya kwamba wakati ambapo baba ya Yakobo na Esau alikuwa mzee,
Uh-huh. Ndio. Yes.
ikawa imefika wakati wa kupeana baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baba yao akasema ya kwamba, akamwambia mwanawe ya kwamba, mwanangu Yakobo fanya hivi, Esau fanya hivi, nenda katika msitu, chukua godo lako ukaingia katika msitu, ukawinde wanyama, ukakuja ukanitengenezea chakula ambacho roho yangu inapenda, ili nikakubariki, nile nishibe, ili nikakubariki.
Yes. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Amen. Yes.
Kuna ukuzo ilitokea bahari.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba maneno haya yanaponenwa, Yakobo yuko mbali, lakini mama yuko karibu, amesikia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ya kwamba mtu aliyekuwa anajua vile mzee anapenda ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekuwa anaelewa mzee anapenda nini ni mama. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo kijana alikuja, mama akamwambia Yakobo ya kwamba nataka ufanye hivi.
Yes.
Baba yako ameambia mwenzako ya kwamba wakati wake umefika wa kufa na anataka akapeane baraka.
Ndio. Uh-huh. Ndio.
Kwa hivyo amemtuma ndugu yako akaende mawindoni ili akaweze kumleta mnyama akamchinje, Tengeneza kitoweo, baba yako akakule akampee baraka.
Mm. Yes. Uh-huh.
Mama akamwambia nataka ufanye hivi, ingia, tafuta mbuzi wangapi?
Mm.
Wawili, walete tuwachinje, nitengeneze, kwa sababu mimi najua babako venye anapenda.
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
Nikakupelekea ukampelekea ale akupe baraka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba kuna baraka katika uguzo.
Yes.
Wakati ambapo Yakobo alifikiria kwenda kwa baba yake, akamwambia mamake ya kwamba huenda laana ikakuwa juu yangu, kwa vile babangu ataniguza, mwili wangu uko laini na ndugu yangu yuko na manyoya, babangu atajua na ataachilia laana.
Yes. Yo. Uh-huh. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kupitia kwa uguzo kuna watu waliogopa laana, kwa maanisha kwamba kuna vitu unaweza ukaguza na ukalaaniwa.
Mm. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kuna vitu katika maisha unaweza ukavishika na laana ikakuandama, na kuna vitu unaweza ukaguza na baraka zikakufuata.
Uh-huh. Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamake akamwambia Yakobo ya kwamba usiwe na wasiwasi, kama kutakuwa na laana na laana hiyo ikawe juu yangu.
Yes. Uh-huh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Yakobo akafanya hivyo na akachukua baraka.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi katika maandiko walikuwa wamekumbwa na shida mbalimbali, na katika ukuzo kuna wale ambao Yesu alikuza na kuna wale ambao walimkuza Yesu na wakaweza kupona.
Yes. Amen. Amina.
Maandiko inatuambia mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alipomfuata Yesu akaliguza pindo tu la vazi la Yesu, alipata uponyaji.
Ndio. Yes. Uh-huh. Ndio. Amen.
Kwa hivyo kumaanisha kuna uponyaji katika ukuzo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo hii huenda usipate pindo la vazi la Yesu, lakini unaweza kumkuza Yesu kupitia kwa magoti.
Yes.
Unaweza ukamkuza Yesu kupitia kwa maombi.
Amen.
Unaweza ukainua sauti yako ikamkuza Yesu na akakuponya.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu mbalimbali waliokuwa wanasumbuliwa na magonjwa, wakaona wanadamu hawatasaidia, wakaona sisi tutajaribu ili tukaweze kumkuza Jehova, ili tukaweze kumkuza Mesia, na waliweza kupona.
Ndio. Uh-huh. Yes. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukaingia katika maandiko matakatifu. Haleluya.
Amen.
Nataka ukafungue nami katika Mathayo mlango wa 9. Niko na dakika chache tukaweze kuchukua nafasi ya kumkuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua katika Mathayo 9. Nataka unisomee msomaji mzuri katika mstari wa 27. In Matthew chapter number 9 from verse 27.
Biblia inasema
Inasemaje?
Yes.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko.
Aha.
Biblia inasema katika Mathayo mlango wa 9
Yes.
Inasemaje?
mstari wa 27.
Aha.
Ndio.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Uh-huh.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
vipofu wawili wakamfuata
vipofu wawili waliweza kumfuata.
Uh-huh.
wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Aha. Wakisemaje? Uturehemu mwana wa Daudi. Aha.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Aha. Aha.
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Akawaambiaje? Yesu akawauliza kitu kimoja. Nataka unisikize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello? Hello? Nataka mtu anisikize. Yesu akauliza hawa vipofu ya kwamba je, mnaweza kuamini ya kwamba mimi ninaweza kufanya hili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka watu wengi, Wakristo wengi wanahangaika kwa Sababu hawajui Yesu ambaye wanaabudu ana uwezo wa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unapohangaika kwa wakanga, kwa wachawi, kutoa pesa wapi na wapi, kumaanisha ya kwamba hata Yesu unayemwabudu haumwamini wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotumikia miungu mingine, kumaanisha ya kwamba haumwamini.
Uh-huh.
Ndiposa akawauliza hao wapofu, vipofu wawili, ya kwamba je, mnaamini kwamba mimi naweza kutenda hili?
Uh-huh. Yes. Amen. Uh-huh.
Aha.
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambiaje? Bwana.
Ndipo alipowagusa macho akasema,
Ndio.
Aha.
kwa kadiri ya imani yenu mupate.
Wakati wa imani yenu na mpate kuona. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tunatambua ya kwamba kuna nguvu katika uguzo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama, watu hao wawili walikuwa vipofu ambao walikuwa wamehangaika kwa muda mrefu.
Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa katika safari, maandiko inatuambia kwamba wakakutana na Yesu.
Yes.
Na Yesu akawauliza kitu kimoja, ya kwamba je, mimi ninawauliza nyinyi mna imani ya kwamba ninaweza kutenda hili?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile Yesu anatuuliza sisi kama Wakristo, wakati tunahangaika, tunaamini ya kwamba Yesu anaweza.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Je, wakati wewe unaanza kuwategemea wanadamu, umemweka wapi Yesu wako?
Mm.
Umemweka wapi Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Yesu akawauliza vipofu, je, nyinyi mnaamini ya kwamba mimi ninaweza kuponya?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uendelee tukaweze kupata point pale chini.
Mstari wa 30 Biblia inasema, macho yao yakafumbuka,
Aha. Ndio.
Macho yao yakafumbuka.
Mm.
naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Aha. Aha. Akisemaje? Aha.
Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
Aha. Yes. Endelea.
32 inasema, hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo,
Ah. Ah. Aha. Aha.
Mhm.
na pepo alipotolewa yule bubu alinena.
Ndio. Mm.
Alinena.
Makutano wakastaajabu, wakasema,
Mhm.
Aha.
haijatokea hivi katika Israeli wakati wowote.
Israeli.
Yeah.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, vipofu kwa ukuzo wanaona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja hapa tunapata mtu ambaye hakuwa anaongea, hakuwa na uwezo wa kuongea, amekutana na Yesu, ameongea.
Mhm. Ndio.
Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunakutana na mtu ambaye maisha yake yalikuwa yamekwama, na akakutana na Yesu, maisha yake yakasonga.
Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakutana na mtu ambaye alikuwa amekosa amani, lakini akakutana na mfalme wa amani akapata amani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye ni bubu lakini ameongea kwa sababu amekutana na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo zimo nguvu katika kukutana na Yesu na kukuzwa na Yesu na kumkuza Yesu.
Yes. Yes.
Kuna vitu vitatu: kutana na Yesu, mkuze na akukuze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Huenda ukaendelea kuhangaika iwapo mtakutana, lakini ukose kumkuza, ama umkuze na yeye asikukuze.
Aha. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo matatu katika Ukristo, ya kwamba tunapotaka kumfuata Yesu tufanye aje?
Ndio.
Tujikane,
Nafsi zetu.
tubebe msalaba wetu, tumfuate.
Mhm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujikane, tubebe msalaba na tumfuate.
No. Mhm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu vitatu, na kuna mahali ambapo Wakristo huwa tunaangukia.
Yes.
Unataka kumfuata Yesu lakini kujikana inakuwa ngumu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakubali kujikana, lakini wakati wa kubeba msalaba ni shida.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unataka kumfuata Yesu, lakini hauwezi jikana, hauwezi beba msalaba.
Uh-huh.
Hautamfuata Yesu.
Amen.
Hautakubalika na Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ni ukumkuze Yesu, ukutane na Yesu, ujikane mwenyewe, ubebe msalaba, kisha umfuate Yesu.
Mm-hmm. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka ukanisomee mstari wa mwisho katika Mathayo 8. Mathayo 8. Matthew chapter 8. Nisomee verse 3.
Biblia inasema katika Mathayo mlango wa 8 mstari wa 3.
Aha. Ah. Aha.
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake
Aha. Aha.
Mm-hmm.
ukatakasika.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Yes.
Yesu akaunyosha mkono akamgusa mtu mwenye ukoma na akamwambia kwamba nataka takasika.
Ndio. Aha. Yes.
Kuna nguvu katika uguzo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu mwenye ukoma, maandiko yanatuambia kwamba alikuwa amehangaika kwa muda mrefu,
Oh.
Yes.
lakini kuna wakati akasikia Yesu anapita.
Amen.
Yesu wa Nazareti anapita.
Ndio.
Akamwambia ya kwamba mwana wa Daudi, alikuwa anamjua,
Yes. Aha.
ni rehemu.
Yes.
Amen.
Yesu alimuuliza swali moja ya kwamba aliulizana na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtu akamwambia kwamba ukitaka ufanye nini? Uniguze na unitakase. Yesu naye akamnyosha mkono akamwambia mwanangu, akamgusa akamwambia ninataka takasika.
Yes. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokutana na Yesu na kukuze unatakasika.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokutana na Yesu na akukuze, mambo yako yanabadilika.
Eh.
Unapokutana na Yesu na akukuze, biashara zako zinabadilika.
Yes. Hallelujah.
Unapokutana na Yesu na akukuze, kung'ang'ana kunaisha.
Yes. Yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tunataka tujifunze kitu kimoja, kumkuza Yesu.
Mm-hmm. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumkuza Yesu hautatembea hapa umpate, utamkuza kwa maombi.
Amen.
Katika maombi unaweza ukamkuza Yesu.
Yo.
Na unapokumkuza Yesu kwa maombi, naye anakukuza.
Yes.
Unaweza shika hiyo kitu ama umechoka? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maombi unapomkuza Yesu, naye Yesu anakukuza.
Yeah. Amen.
Na anapokukuza kung'ang'ana kunaisha. Anapokukuza kung'ang'ana kunaondoka.
Uh-huh.
Anapokukuza kulia kunaisha.
Yo.
Unafanyika kiumbe kipya.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tumkuze Yesu na tukutane na Yesu katika maombi.
Uh-huh. Yes.
Katika maneno ya vinywa zetu tumuite Yesu ili akashuke tukakutane naye.
Uh-huh. Amen.
Amen.
Nataka tukasongeshe kiti ukapige magoti mahali ulipo.
Katika jina
Songesha tu kiti chako ukapige magoti mahali ulipo.
la Yesu.
Pika tu magoti chini mahali ulipo.
Katika jina la Yesu mtakatifu.
Na nataka ukaweze kuimba nami wimbo huu. Na maneno utakayoenda kuyasema yawe maneno ya kumkuza Yesu siku ya leo. Na kwa maneno utakayosema hata Yesu akakukuza maisha yako. Kwa maneno utakayosema hata Yesu akakuza uzao wako. Kwa maneno utakayosema hata Yesu akakuza biashara zako na maisha yako yabadilike na mambo yako yakabadilike, ili usibaki sawia tena. Nikuze tena, nikuze tena, ninaomba Bwana unikuze tena, unikuze, nikuze tena, nikuze Tena Baba, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze, sema niguze tena, niguze tena. Inua sauti yako, sema, inua sauti, sema niguze tena. Nataka umwambie Yesu, ninaomba uniguze, niguze tena Bwana, uniguze tena. Inua sauti, sema niguze tena. Maana Yesu anapokugusa maisha yanabadilika. Unapokutana na Yesu anabadilisha maisha yako. Unapokutana na Yesu, oh, niguze tena. Mwambie Yesu niguze tena. Mwambie Yesu nimechoka kung'ang'ana. Oh, Bwana uniguze. Uniguze tena, niguze tena Baba, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze katika vifungo hizo, ukaniondoe Bwana katika mitego ya Ibilisi. Mwambie Yesu, nimekataa, sitaishi maisha ya kulia tena, sitaishi maisha ya kuhangaika, sitaishi maisha ya kufunga, sitaishi maisha ya vifungo. Yesu, ninaomba uniguze Bwana, ninaomba uniguze Yesu, ninaomba uniguze. Oh Yesu, oh Bwana wa majeshi, Bwana ukakutana na wagonjwa mbalimbali ukawagusa wakapona Jehova. Oh Yesu, unaweza Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Maana mahali ulipo unamwambia tu Bwana kitu ambacho unataka akafanye katika maisha yako. Mahali ambapo umepiga magoti, kwa magoti yako unamgusa tu Yesu. Kwa magoti yako Yesu anakusikia. Kwa hayo magoti Yesu anaanza kutekeleza mambo ya ajabu. Yesu anaanza kukuondolea maadui, maana anakuambia siku ya leo ya kwamba wale wanaokupiga vita utawatafuta, hautawaona. Wale waganga wanaokutafuta hautawaona tena. Katika Waibrania 11 Yesu akasema aliweza kumuondoa Haruni ili asiweze kuona mauti. Nasi Yesu tuko hapa, nasi Bwana tuko hapa. Oh Yesu, oh Yesu, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Bwana.
Asante Bwana Mtakatifu.
Yesu unaweza, unaweza Bwana.
Waweza Bwana, unastahili sifa.
Inua tu mikono yako venye umepiga magoti, inua tu mikono yako na ukaamini tu ya kwamba lile ambalo umeweza kumwambia Bwana kwa lile ombi ambalo umeomba, Bwana akaweze kukukuza.
Yes.
Yale maombi ambayo umeomba siku ya leo yakaweze tu kumkuza Bwana. Na Mungu anapokuzwa na maombi yako siku ya leo, asikubali ukabaki sawia tena.
Yes.
Yesu akakuweke viwango vingine. Mungu akakupandishe viwango vingine.
Yes.
Maana ninajua kuna viwango umekataa.
Baba.
Maana ninajua kuna mambo umekataa.
Yes.
Kwa hivyo Yesu akakuzwe na akakukuze mara tena.
Gusa Bwana Mtakatifu.
Inua tu mikono yako tukaombe.
Yesu, katika jina la Yesu.
Inua tu mikono yako tukaombe.
Yesu Mtakatifu.
Yesu anajibu maombi.
Weza Bwana.
Gethsemane Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako kampa nguvu kashinda. Nasema omba, omba, omba,
Omba.
utafute uso wa Bwana aombaye kwa siri.
Nasema omba, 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 utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri atakujibu. Ninasema omba. Inua tu sauti ukaimbe nami wimbo huu, maana Yesu anaona kwa siri, anakujibu kwa wazi. Anapokujibu watu wataona. Ai, oh. Ninasema omba, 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 utafute uso wa Bwana. Aonaye kwa siri, Yesu akakuone kwa siri. Unasema omba, omba, maombi yako yakajibike kwa wazi. Yesu atakujibu mbele za maadui wako. Oh, kwa siri atakujibu kwa wazi.
Asante.
Bwana wetu anaona kwa siri na anajibu kwa wazi.
Baba. Yes.
Mungu wetu anaona kwa siri na anajibu kwa wazi.
Baba.
Wacha kwa maombi yako ya siku ya leo, waliosema hautaweza wakaone matendo makuu ambayo Bwana atatenda.
Yes. Amen. Yes.
Asante Bwana.
Asante.
Tuinue tu mikono yetu tukaombe. Tuinue tu mikono yetu tukaombe.
Kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Bwana, tunakushukuru, tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Asante kwa neema na kibali chako.
Ndio Yesu.
Bwana, siku ya leo umetufundisha kuhusu uguzo. Na Bwana, tumetambua ya kwamba kuna nguvu katika uguzo.
Bwana Yesu. Yes.
Leo wanao tumesikia na tumekubaliana na neno lako ya kwamba kwa uguzo watu waliweza kupona, ya kwamba kwa uguzo watu wa ukoma walipona, kwa uguzo hata vipofu waliona.
Ndio Bwana. Bwana Yesu. Yes. Yes.
Yesu, mikono hii imekuinulia wewe.
Baba.
Kuna watu ambao wako na ukoma katika maisha, kuna watu wako na ukoma katika kazi zao, kuna watu ukoma imeingia katika ndoa zao, kuna watu ukoma imeingia katika kazi, kuna watu wanapojaribu hawasongi.
Yes. Yo. Baba. Yes. Yo.
Yesu amekuita wewe, wanataka ukawaguse Bwana.
Yes.
Mchana wa leo gusa mikono hii, mchana wa leo gusa mioyo hii, ili Bwana tukapone.
Baba. Yo Yesu.
Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako Bwana, hatukuze tena.
Asante Bwana. Asante Rabbi. Yes.
Yesu kuza mama huyu, Yesu kuza baba huyu, Yesu kuza mtoto huyu, Bwana kuza kijana huyu, ukabadilisha maisha yake, ukainue maisha yake.
Baba. Yes. Baba.
Tunakataa maisha ya vifungo, tunakataa maisha ya laana, tunakataa maisha ya kukataliwa.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila masauti zinazonena kwa maisha yetu Bwana, kila sauti za laana, kila sauti za mikwamo zilizonena kwetu Bwana, tunazikataa katika.
Katika jina la Yesu. Yes. Baba. Yes. Baba. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu Bwana, tunapoinuka tuinuke na ushindi.
Asante Bwana. Ndio Yesu.
Asante maana unatenda Bwana, sifa na utukufu ni zako.
Asante. Ndio Bwana.
Inua maisha ya watu hawa, inua huduma za watu hawa, inua kazi zao Bwana, maana wamevunjika kwako, wameona ni wewe unastahili.
Inua Bwana. Inua Yesu. Bwana Rabbi. Yes. Baba.
Asante maana umetukuka.
Asante.
Pokea sifa na utukufu Baba yetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ndio Bwana. Amen. Asante.
Pigia Yesu makofi mazuri unapoinuka.